Bwana Yesu asifiwe tena, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli hii mahali tunapokuwa tuna dili na maswali ya ndugu zetu ambayo wanayauliza maswali mazuri sana. Na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, karibu sana. Kuna swali la ndugu yetu kutokea Moshi aliuliza, akasema: Shalom mwalimu Isaya, naitwa Zablon kutokea Moshi. Ayubu alikuwa na wana wakubwa wenye familia zao, na kwa mujibu wa Biblia baada ya mapito yake alipata wengine. Je, wale wana wengine wazuri aliyopata mara ya pili aliwazaa na mwanamke yupi wakati yule wa kwanza umri ulishaenda sana, au alioa mke mwingine? Ndio swali la ndugu yetu mtumishi Zablon kutokea kule Moshi, ambapo ameuliza swali lake zuri kabisa kwa namna hiyo. Sasa swala la umri wa mke wa Ayubu kwenda halileti mantiki sana kimsingi. Kama umri wa mke wa Ayubu ungekuwa umeenda, basi bila shaka hata umri wa Ayubu pia ungekuwa umeshaenda pia vile vile. Lakini tutalijibu tu vizuri tuweze kujua, je, Ayubu alikuwa na mke mwingine au ni huyo huyo mama? Inawezekanaje mama ambaye amezaa watoto 7 ambao watoto hawa ni wakubwa na wao, alafu tena mateso yamekuja, baada ya mateso tena huyu huyu mama anakuja anazaa watoto wengine 10. Kwa hiyo ina maana jumla 17. Huyu ilikuwaje kwaje? Haya yote tutayajua vizuri kabisa, tusiwe na wasiwasi. Sasa kuna wakati Biblia tu yenyewe ukiisoma tu yenyewe bila kuingia ndani na kutafakari, unakuja kugundua kuwa kuna mambo mengi sana ya kuchanganya akili. Bila kutumia ufahamu, basi vitu vingi sana hatutavielewa ndani ya Biblia. Ndio maana tunakuwa na maswali mengi mengi kuliko kawaida. Mfano mmoja wapo, nikupe mfano tu wa kutuchanganya akili katika Biblia. Biblia inasema Sara alikuwa amezeeka sana na tumbo lake lilikuwa limekoma katika kuzaa. Lakini inakuwaje Sara mzee aliyezeeka? Maana kikongwe nafikiri tunajua mtu ambaye amekoma katika desturi za wanawake katika kuzaa. Inakuwaje kikongwe huyu anaenda Misri, anaenda anamchanganya Farao kwa uzuri wa Sara aliyokuwa nao? Yaani inakuwaje kuwaje? Kwa sababu tunakumbuka wafalme walikuwa wanapenda hawa mabinti wadogo wadogo, hawa binti ambaye anang'aa kweli kweli. Sasa Sara huyu bibi kizee amezeeka kiasi hiki, anawezaje kumchanganya Farao Misri katika uzee wake? Kwa unagundua hapa kuna nini? Kuna tatizo. Lakini ngoja nikusomee kitabu fulani hapa uone vitu vinavyoweza kutuchanganya, lakini wakati naendelea kulijibu hili swali. Mfano kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19. Warumi 4:19 inasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Angalia hapa kwenye kitabu cha Warumi, mwandishi wa Warumi anachotuambia kuwa mwili wa Ibrahimu ulikuwa katika hali ya kufa, maana yake miaka 100, maana yake kazi alikuwa hawezi. Huyu Ibrahimu alikuwa ni mzee ambaye hawezi kazi, lakini ilibidi ajitie nguvu hivyo hivyo ili atimize ile ahadi. Ili hali sasa ukirudi kule mwanzo alikuandikwa Ibrahimu mwenyewe, unaona Ibrahimu akiwa na miaka 120, Sara anakufa, Ibrahimu anaoa mke mwingine anayeitwa Ketura. Sasa huyu aliyekuwa mzee kwenye miaka 100, ambaye Biblia huku kwenye kitabu cha Warumi kinatuambia akiwa na miaka 100 ambapo mwili wake huko katika hali ya kufa, amepata wapi tena nguvu kwenye muda wa miaka 120 ambayo mke wake Sara, mke mkubwa, amekufa, anakuja anaoa mke mwingine Ketura na anazaa naye watoto 7. Hiyo kazi ni nani alimsaidia? Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa mwandishi wa kitabu cha Warumi aliandika kulingana na nyakati walizokuwepo. Kumbukeni, maisha kadri tunavyoendelea kuishi ndivyo ambavyo binadamu wanaendelea, ile life span ya binadamu inaendelea kushuka chini, inaendelea kupungua kwa kadri ambavyo maisha yanavyozidi kwenda. Kwa kwenye huu wakati wa Mtume Paulo, mtu mwenye Miaka 100 alikuwa ni mzee kabisa ambaye yani hawezi chochote na mwili wake upo katika hali ya kufa. Nikisema hivyo nafikiri mnanielewa. Yaani kama ni mwanaume hawezi shughuli ya aina yoyote. Na leo hii njoo kwetu huku kwenye maisha tulionayo, angalia mtu mwenye miaka 70 plus, unaweza ukashangaa. Na sasa hivi mtu akifa na miaka 70 unasema amejitahidi sana huyu, ametoboa miaka, ameishi miaka mingi. Lakini kumbuka kwenye nyakati za kina Ibrahimu, vijana wa miaka 70 walikuwa ni wadogo tu, ndo wanajiandaa kuoa kwanza kipindi hicho, kwa sababu maisha kwa lifestyle, namna tunavyoishi na mitindo inavyobadilika, ndivyo ambavyo sasa unakuja kugundua mambo mengi yana nini, huwa yanaenda hivyo. Sasa narudi kwenye swali la ndugu yetu ambalo ameuliza kwamba akijaribu kufikiria kuwa mke wa Ayubu atakuwa amezeeka, anajaribu kufikiria kwa fikra za maisha ya sasa namna yalivyo na siku chache ambazo watu huwa wanaishi. Umeona sasa ilikuwaje huyu mwanamke azae watoto 7, alafu umri umeenda anakuja tena anazaa watoto 10, huyu mwanamke mmoja, ilikuwaje? Hilo ndilo ambalo ndugu yetu ameliuliza. Sasa basi mimi nimekuja kwa kufanya tafiti na utafiti wangu kuhusiana na hilo katika haya majibu. Utafiti niliyoyapata kumuhusu mke wa Ayubu, ilikuwaje alizaa watoto 17 mtu mmoja, au kulikuwa na mke mwingine mbali na yule mke wa kwanza wa Ayubu? Utafiti huu ni kutokana na walimu wa Kiyahudi wanaojulikana kama marabi, na katika ualimu wao wa kusoma pia tukumbuke wao wana taarifa nyingi kuliko sisi tulizonazo hizi kwenye kitabu hiki cha Biblia hii yenye vitabu 66, kwa sababu sisi tumeminywa sana kwenye taarifa. Lakini ukumbuke wao wana taarifa nyingi kwa sababu wana vitabu vingi mfano wa Biblia. Umeona, kwa sababu tunachoamini sisi kimoja kati ya wao na sisi ni Agano la Kale. Agano Jipya wao hawaliamini. Yesu hawamwamini kwa sababu wanakuambia utasemaje huyu ni wa ukoo wa Daudi ili hali Yusufu hakuwa biological father wa Yesu Kristo. Sasa utasemaje Yesu Kristo ni wa ukoo wa Daudi? Yaani unaona mambo wanayoyaongea. Kwa hiyo wao hawaamini, lakini Agano la Kale wanaliamini. Lakini wana vitabu vingine kama vile Tanakh, wana vitabu kama Mikra, wana vitabu kama vile Talmudi na vitabu kadha wa kadha. Kwa huu ni utafiti kutokana na utafiti huu wa hawa marabi. Kumbuka na usisahau kuwa Biblia ni neno la Kigiriki ambalo linajulikana kama Biblos, ikiwa na maana ya collection of books. Naomba kutoa ufafanuzi kidogo hapa wakati naenda kulijibu pale, kuwa Biblia imeandikwa katika lugha tofauti na imetafsiriwa mara 1648. Biblia hii tunayoisoma kwa mara ya kwanza iliandika katika lugha ya Kiebrania na baadaye ikaandikwa katika lugha ya Kiaramu au Aramaic. Na baada ya Warumi walivyokuwa taifa kubwa, wakachukua Biblia kutoka kwa Wagiriki na kuiandika katika lugha ya Kirumi, na baada ya Warumi kuitafsiri, baadaye Wazungu ama Caucasians na wao wakaitafsiri, na kwa kupitia mtu mmoja anaitwa John Wycliffe. Huyu ndio mtu wa kwanza kuitafsiri Biblia katika lugha ya Kiingereza. Lakini zamani hizo hapo vitabu vyote viliandikwa katika hizi lugha tofauti tofauti ambazo kulikuwa na ya Kilatini, kulikuwa na ya Kiebrania na ya Kirumi pia. So tuna information chache sana kulingana na taarifa walizonazo Wayahudi kule, tukutofautisha na taarifa walizonazo Wayahudi kule. Kwa hiyo mimi nimechukua taarifa kutoka kwenye kitabu ambacho kinaitwa Kitabu cha Ayubu katika Fasihi za Marabi. Kitabu cha Ayubu katika Fasihi za Marabi. Yaani marabi waliandika habari za Ayubu na zaidi yake maisha kabla ya mateso na maisha baada ya mateso, haswa kwenye swala la kifamilia. Maana tunaposoma kitabu cha Ayubu kimekaa kama kitabu cha ushairi hivi, na maandiko yake yamekaa kama kitabu cha hakisomeki kama kitabu cha historia. Sasa ukitaka kuipata historia nzuri ya Ayubu, manake ni kitabu cha Ayubu katika fasihi ya marabi wale wa Kiyahudi. Sasa iko hivi, kwa utangulizi tu kuwa ingawa mke wa Ayubu ana nafasi ndogo katika masimulizi ya Biblia, lakini hiki kitabu cha Ayubu katika fasihi za marabi kinamuelezea kwa undani zaidi. Ayubu pekee ndiye anayetajwa kuwa na wake wawili. Nimeanza kulijibu hapa. Ndiye anayetajwa kuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Uziti na wa pili alikuwa anaitwa Dina. Huku simulizi za Midrash inasema Ayubu ameoa mke mmoja tu, ambapo ndio Biblia tunayoisoma. Kitabu hiki kinasimulia kwamba shetani alimdhulumu Uziti kama vile alivyomtesa Ayubu mwenyewe, na kuendelea kuteseka kwa Uziti kulimfanya kuwa shabaha ya kudharauliwa na kudhulumiwa na watu. Baada ya kifo cha Uziti, Ayubu akaja akamuoa Dina ambaye anajulikana kama binti wa Yakobo, na Dina akamzalia Ayubu watoto 7 wa kiume na mabinti watatu ambao Ayubu alikuwa anawapa sasa msimamo maalum. Na unaona sasa kwenye Biblia hii tunayoisoma sisi, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 34 inaonekana kama huyu nani Dina alibakwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa nani, Shishaki, kitu kama hicho. Sasa unashangaa hizi habari. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia lazima tutafute taarifa nyingi. Sasa Dina anabakwa na hapigi kelele, ila ni kaka zake ndo wanakuja wanaona wivu. Sasa sijui ni mambo ya ajabu, kwa sababu mtu anayebakwa si anatakiwa alalamike, lakini yeye alalamike. Lakini ukienda kwenye nini zao ndivyo hivyo. Kwa katika masimulizi ya Biblia, taarifa kuhusu mke wa Ayubu ni mazungumzo mafupi na yenye kugusa hisia pamoja na mume wake hiyo. Lakini hata hivyo, hiki kitabu hutoa tahadhari kubwa kwa tabia hii. Kulingana na kitabu cha mwisho, Ayubu alikuwa na wake wawili. Wa kwanza wao ndo huyu Uziti, ambayo tafsiri katika jina la Kigiriki ni Sitidos. Baada ya nchi ya Usi ambako Ayubu na mkewe waliishi, kulingana na tafiti, huyu alikuwa mwanamke wa Kiarabu. Mke wa pili wa Ayubu alikuwa anaitwa Dina binti Yakobo, ambaye ndio alikuja kumzalia wanawe na binti zake wakati Bwana alipombariki Ayubu mwishoni mwa kitabu cha Ayubu, kisoma kwenye Biblia hii tunayoisoma ya vitabu 66. Naomba nimwelezee kidogo Uziti, mke wa kwanza wa Ayubu. Mke wa kwanza wa Ayubu anajulikana kama ndio muhusika wa mpango mzima kwenye yale mateso, kwa sababu unajua Biblia imeandika mashairi kwenye kitabu cha Ayubu, yale maneno aliyoyaongea Ayubu, lakini ukienda kwenye hizi simulizi za marabi ndio inaelezea historia kamili ya mke wa Ayubu ilikuwaje. Mambo kadhaa ya maafa ambayo Biblia inamtaja Ayubu yanahamishiwa kwake. Malalamiko kadhaa ya Ayubu sasa yanatolewa naye, na katika vipengele kadhaa anaonyeshwa kuwa mwenye bahati mbaya na mwenye tabu zaidi kuliko Ayubu mwenyewe, huyu mke wa Ayubu. Wakati wa miaka 48 ambapo Ayubu aliteseka na kukaa nje ya jiji akiwa ameketi kwenye majivu, mke wake alibeba mzigo wa riziki ya familia. Wakati Ayubu yuko kwenye yale mateso, mke ndo alikuwa na wajibu sasa wa kumhudumia nani? Mume wake. Angebeba maji hadi kwenye nyumba ya familia tajiri kama mjakazi ili kuleta chakula kidogo kwa ajili yake na mumewe ambaye anateseka. Alipokosa chakula cha kuwatosha wote wawili, alishiriki mkate yeye pamoja na mumewe, na aliposhindwa kuwahudumia au kumhudumia mumewe, alikwenda sokoni kuomba kipande cha mkate kwa wauzaji wa mikate. Kwa tukisoma Biblia ya kawaida inaonyesha tu mateso haya, na mke wake akamwambia, wewe Ayubu, mkufuru Mungu kafe. Lakini nitakwambia hapa vizuri. Na kitabu hiki kinasimulia kwamba shetani alimdhulumu Uziti ambaye ni mke wa kwanza wa Ayubu kama vile alivyomtesa Ayubu mwenyewe. Alijua kwamba Uziti alienda sokoni, hivyo shetani akajigeuza kuwa muuza mkate. Shetani akamsadikisha kwamba angempa mikate mitatu ya kutosha siku tatu ikiwa angempa nywele za kichwa chake. Na Uziti alijisemea, nywele zangu zina manufaa gani kwangu wakati mume wangu ana njaa? Huyu ni mke wa Ayubu. Lakini kumbuka Biblia ya kawaida inavyotuambia, nitakwambia inatuambia nini. Na aliposema hivyo sasa, unaona, na shetani akamkata nywele zake mbele ya watu wote. Na hiyo ilikuwa ni aibu kwa wanawake wa Kiyahudi kunyolewa nywele zote mwanamke kwa tamaduni za pale Mashariki ya Kati ilikuwa ni aibu. Na kitendo hiki kilimfanya mke wa Ayubu kufikiria au kufikia hatua ya kuvunjika moyo, na akaomboleza hali yake chungu ya mumewe katika dhiki yake. Akamuita Ayubu hivi, akamwambia Ayubu, sema neno juu ya Bwana ili uende ukafe, kwa sababu ya hizi shida alizokuwa amepitia. Ambapo kwenye hii Biblia ya kawaida unaona Biblia lile neno mkufuru Mungu kafe. Tunajua tunadhani kuwa mke wa Ayubu alikuwa ni mama ambaye alikuwa hajatulia, mama wa mjini ambaye hataki shida, lakini sio kweli. Kwa hivyo akitumaini kutoroka tabu na kazi yake kwa niaba ya mume wake asiyejiweza, tofauti na sentensi fupi sasa iliyotamkwa Mke wa Ayubu katika simulizi za Biblia, ukisoma Biblia kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 9, ile kifupi tu mkufuru Mungu ukafe. Kuna vitu vilitokea hapa kwa huyu mama, ndio maana aliongea hivyo. Kwa mateso yanayoendelea ya Uziti yalimfanya kuwa shabaha ya kudharauliwa na kuhurumiwa na watu, na hatima yake chungu ni somo la maombolezo maalum ambayo yanamtaja kuwa mwanamke ambaye moyo na mifupa yake imevunjwa na shida zake. Wimbo huu wa huzuni unaweka kituo kikuu cha zamani cha Uziti na utajiri kuwa tofauti kabisa na kunyimwa kwake kwa sasa, tofauti na zamani. Nani hata staajabu kwamba huyu Uziti mke wa Ayubu wakati mmoja alikuwa na parangwini lenye mapazia. Yale maparangwini yenye mapazia nafikiri kwa wakati ule kama magari leo inaweza kusema. Wakati ule yangekuwa yanasukumwa au yanavutwa na farasi, lakini yamejaa mapazia na mke wa Ayubu amekaa ndani. Mapazia 14 yamemfunika. Na sasa eti mke wa Ayubu leo hii anabadilishana nywele na kipande cha mkate. Tazama yule mke ambaye alikuwa amevikwa kitani safi na kitambaa cha dhahabu, sasa amevikwa matambara na kuuza nywele zake kwa mkate. Ndiyo maana yake iko. Sasa baada ya hayo, Uziti anajishughulisha na kazi ngumu ili kujikimu yeye na mumewe. Na kwa sababu kwenye hicho kitabu cha Ayubu katika fasihi za Marabi ni sura ya 39 ndio inaelezea haya. Inasema kisha anamwacha mwajiri wake na marafiki wa Ayubu wanapokuja kumtembelea anawaomba waagize kuchimbuliwa kwa magofu ya nyumba ambayo yalikuwa yameangukia watoto wake na kuwaua na kuitoa miili yao. Na Ayubu anawazuia wasifanye apendavyo, akisema kwamba wafu wamepaa mbinguni, lakini marafiki zake wanaona hii kuwa ishara ya wazimu ambao umemshika Ayubu. Sasa mwanamke mwenye bahati mbaya hatimaye anarudi kwenye sehemu yake ya kazi ili kupokea ujira wake, na akafa huko kazini, akafia huko kazini kwenye mojawapo ya mabanda ya wanyama ambapo alienda kufanya kazi ili kuweza kujikimu yeye na mumewe. Kwa mke wa Ayubu anapokea heshima anayostahili tu ni baada ya kifo chake. Kama kawaida ya watu waga wanamtambua mtu akiwa ameshakufa, na wakati matendo yake mengi ya fadhili kwa watu yanapojulikana, na masikini wa jiji wanaomboleza sana kwa heshima na kuimba maombolezo, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema na mwenye kusaidia wahitaji wakati kipindi akiwa ni mtu ambaye ana mali, kipindi akiwa na mali. Kwa iko namna hiyo kwa huyu mke wa Ayubu alifia kwenye mabanda ya wanyama. Kwa ikabidi sasa baada ya mateso tunakuja kumuona Dina na binti za Ayubu. Dina ambaye ni mke wa pili wa Ayubu. Kwenye simulizi ya hicho kitabu inaelezea kuwa baada ya kifo cha Uziti, Ayubu anamuoa Dina, mwanamke kutoka katika familia mashuhuri, ile familia ya Yakobo, na alijitambulisha yeye mwenyewe kuwa ni ndugu yao na yeye ni mzao wa uzao wa Esau, kwa sababu Ayubu aliishi zamani sana, sio mtu wa huku karibuni, ni around kule ile kipindi cha Ibrahim kule ndo Ayubu miaka hiyo alikuwa ameishi. Mtu ambaye Dina huyu anamzalia sasa Ayubu wana 7 na binti watatu. Biblia inasisitiza kwamba hakuna mahali popote katika nchi wanawake wazuri waliokuwa wanapatikana au kuonekana kwa muonekano kama binti za Ayubu. Walikuwa ni wazuri kweli kweli hao mabinti. Hii ni kutokana na kitabu cha Ayubu kwenye Biblia yetu sasa tunayoisoma ya vitabu 66, kutokana na kitabu cha Ayubu 42:15, na kwamba aliwapa mashamba kama alivyowafanyia ndugu zao. Na katika simulizi ya Midrash, Ayubu aliwagawanya mali yake kati ya wanawake 7 pekee, jambo ambalo liliwahuzunisha mabinti ambao walidai sehemu yao. Kwa kujibu baba yao akasema wao wangepokea urithi maalum ambao ulikuwa umefichwa ndani ya masanduku matatu ya dhahabu. Na Ayubu anafungua na kutoa mishipi mitatu iliyotaliziwa inayotoa cheche zenye moto kama miale ya jua. Hawa ni watoto, kumbuke, wa nani? Aliyezaa Dina, huyu mke wa pili wa Ayubu. Simulizi zinaendelea kusema Ayubu aliwaahidi wasichana hao kwamba vazi hilo la pekee lingefanya maisha yao kuwa bora zaidi, hawatamuogopa mtu yeyote na hawangekuwa na maadui. Fungu hili ni bora kuliko fungu la wana lile la mashamba lililowagawia, ni urithi bora zaidi kwao, waliwaambia, kwa sababu limetoka mbinguni. Mabinti hawa walikubali zawadi yao na kuvaa mishipi ambayo ilikuwa na athari mara moja tu juu yao baada ya kuivaa. Jemima Alizungumza kwa lugha ya malaika na kuimba kama malaika walivyoimba. Kezia alisifu matendo yote ya mbinguni, na Keren-Hapuki alizungumza kwa lugha ya makerubi, kwa sababu ndo walikuwa watoto wake hao. Alikuwepo binti anaitwa Keren-Hapuki, alikuwepo binti anaitwa Jemima, na alikuwepo binti anaitwa Kezia. Sasa mwishoni mwa maisha yake Ayubu anasimulia yote yaliyompata kwa wanawe na binti zake, na hivyo wasomaji vile vile wanafahamu kuhusu mke wa kwanza wa Ayubu na yote ambayo wanandoa hao waliyapitia. Ayubu anamuomba Jemima sasa huyu binti yake mkubwa apige kinubi, Kezia ashike sufuria ya uvumba na Keren-Hapuki apige ngoma. Mabinti pekee ndio waliobahatika kuliona gari la nuru likiwa linamchukua baba ambaye ni Ayubu akiwa anapaa kwenda mbinguni. Sasa swali mpaka hapo, je, unamwona bado mke wa Ayubu kama ni kichomi? Unakuja kugundua hapana, tumekaririshwa vingine tofauti kabisa kwa sababu ya taarifa tunazomisi kwenye kitabu cha Ayubu. Maana kitabu cha Ayubu kinaelezea tu hivyo, Ayubu 2:9 akasema mkufuru Mungu ukafe. Yani anaonekana huyu mwanamke ni kichomi, lakini huyu mwanamke hakuwa kichomi, hapana. Huyu mwanamke alikuwa ni mtu ambaye tunaweza kusema ni nini? Tunaweza kusema ni mtu ambaye alihangaika na tabu za mumewe, na kile kitendo cha kumwambia mkufuru Mungu ukafe kwa sababu aliona yale mateso. Nafikiri ni katika hizi hali za kawaida ambazo watu wanaweza wakawa na mgonjwa na mgonjwa yule haponi na mgonjwa huyu anaendelea kuugua. Unaonaga ndugu wanafika mahali wanasema, aisee, Mungu tunaomba tu fanya lolote ili tuepukane na hizi shida na haya mateso. Ndicho kilichokuwa kinamsumbua mke wa Ayubu, kuwa sasa imefika mahali Ayubu naye amkufuru basi tu Mungu ili basi aondoke duniani, ili huyu mke naye aepukane na haya mateso yaliyokuwa yanamsumbua. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa zilizoko. Kulikuwa na mke mwingine aliyekuwa anaitwa Dina. Huyu mke mwingine, mke wa pili wa Ayubu, ndiye aliyekuja kuzaa hawa watoto 10. Sio mke mmoja ndo alizaa watoto wote 17, hapana. Asanteni sana, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kutafuta maarifa na taarifa ambazo hatuna, ambazo labda kwa kusoma Biblia ambayo hii ya vitabu 66, kwa sababu imeelezea tu kama pale kwa Ayubu imeelezea tu mambo kadha wa kadha, lakini haijaingia ndani zaidi kama jinsi ambavyo tunaweza kupata taarifa kutoka kwenye vitabu hivi vya Wayahudi ambavyo wanavyo kwa taarifa nyingi zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Ulikuwa nami Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na kushukuruni sana. Asanteni.